Kwa hiyo kunena kwa lugha ni ishara ya kumpokea Roho Mtakatifu. Lakini kumbe Roho Mtakatifu utendaji kazi wake uko na mapana makubwa sana. Roho Mtakatifu haingii ndani ya mtu ili amsaidie tu kunena kwa lugha au amsaidie tu kuomba sana. Hapana, ila anaingia ndani ya mtu, anamsaidia kushinda katika ulimwengu wa roho, anamsaidia katika mambo ya roho. Lakini pia Roho Mtakatifu anamsaidia mtu kufanikiwa katika maisha ya kawaida kabisa. Roho Mtakatifu ni mbunifu. Roho Mtakatifu ni mtendakazi. Roho Mtakatifu ni mchapakazi. Kwa hiyo sio mzembe na wala sio mvivu. Akiingia ndani ya mtu anamfanya kuwa mchapakazi. Kitabu cha Kutoka sura ya 31 na mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, naweka roho yangu ndani ya Bezaleli, lakini huyu mtu namwekea sio tu anene kwa lugha, sio tu na yani sio tu kwamba awe namna, yani sio tu kwamba iweje, ila namwekea roho yangu ili awe mbunifu, awe mchonga, awe mbunifu katika ufundi, Katika ufundi. Kwa Roho Mtakatifu tunaweza kumuita ni stadi wa kazi, ni stadi, ni fundi. Anaweza kaingia ndani yako akakupa kuchora, unachora ramani za nyumba. Ama ingia ndani yako anakupa ubunifu wa kufanya kazi, ubunifu wa biashara, anakupa ubunifu wa kufanya huduma, ubunifu wa kuimba. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, kuna namna anaumba vitu ndani yako. Nami nakushauri Mkristo, unapokuwa kwenye maombi, unapomwomba Mungu wako, mwambie Mungu, naomba unijaze roho ya ustadi ijae ndani yangu. Akuvike roho ya ustadi, utashangaa unabuni vitu na watu watakuwa wanashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana, na kutakia wakati mwema.